Karibu sana katika uzinduzi wa msimu mpya wa Ligi Kuu ya Kandanda Tanzania Bara katika mchezo wa Ngao ya Jamii ambao unachezwa uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Mnyama Simba, mabingwa wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, wanacheza dhidi ya Mtibwa Sugar, wanatamtam wakatamiwa hawa kutoka Manungu Turiani mkoani Morogoro. Wao ni mabingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sports. Huu ni mpambano ambao umevuta hisia za mashabiki wengi ambao wanataka kuona nini ambacho kitatokea, ambapo Simba wanahitaji kuonesha makali ambao walikuwa nayo msimu uliopita wakiwa na usajili mkubwa ambao umefanyika, lakini hali kadhalika Mtibwa nao wakiwa na maingizo machache tu katika kikosi chao, na hivi sasa timu zote mbili zinaingia tayari kabisa kwa taratibu za awali kuelekea katika dakika 45 za kwanza, baadaye 45 za pili, na kama mechi itakwenda kwa suluhu ama sare, manake mshindi atapatikana kwa mikwaju penalty na kutoa Ngao ya Jamii. Hii ni mechi moja tu ya mshindi, kwa hiyo hii ni zege halilali hapa, lazima mshindi apatikane kwa namna yoyote ile. Kumbuka Simba ambao wanacheza leo hii wameshashinda ngao za jamii tatu kwa maana ya mwaka 2001, 2012 na 2017, na Mtibwa Sugar wameshinda ngao moja, unaweza kusema ni bingwa mara moja wa Ngao ya Jamii ambao ni mwaka 2009. Nakumbuka walicheza mechi dhidi ya Yanga wakashinda goli 1-0 likifungwa na Pius Kisambale, na nafasi ya kucheza mpambano huo wa Ngao ya Jamii ilikuwa ni baada ya Simba kugomea wakishinikiza kupewa zawadi yao ya mwaka 2001 ambapo walikuwa ni mabingwa wa Ligi Kuu ya Kandanda Tanzania Bara, lakini katikati ya msimu mdhamini akajitoa, hakupewa ile pesa ya ama zawadi ya mshindi wa bingwa ama bingwa yule wa ligi kuu, ambapo sasa ilipokuja kurejea 2009, kumbuka ilisimama hapa katikati kutoka 2001, wakasema hatuchezi mpaka mtupe ile zawadi yetu 2001. Na kumbuka alitakiwa acheze na Yanga, na wakati walishika nafasi ya pili kwenye ligi kwa maana 2009, wakati Yanga alikuwa ni mabingwa. Kwa hiyo mshindi wa tatu ambaye ni Mtibwa akacheza na Yanga katika mechi ambayo Simba walitolewa. Mchezo Hassan Dilunga ambaye ni mchezaji bora Mtibwa Sugar, mchezaji bora wa mashindano ya Azam Sports Federation Cup msimu uliopita, anacheza kwa mara ya kwanza dhidi ya Mtibwa Sugar katika mechi kubwa kabisa ya mashindano. Lakini pia kikosi cha Simba leo tunamwona Meddie Kagere akianza mechi ya kwanza ya mashindano ndani ya Tanzania. Kumbuka ameshacheza CECAFA Kagame Cup 2018 wakishika nafasi ya pili nyuma ya mabingwa Azam. Lakini mechi ya mashindano ya ndani ya ushindani ni ya kwanza. Amos Emmanuel Okwi akiwa ndo captain, yeye kama kawaida amekuwa mchezaji mwandamizi ndani ya kikosi cha Simba, ingawa amekuwa akiingia na kutoka kwenda kutafuta marisho maeneo mengine. Lakini ukimwangalia Serge Pascal Wawa akiwa ana udevu ama uchebe ule wa sawasawa, bila shaka anaweza kuwa ndo mchezaji pekee ndani ya ligi kuu ijayo mwenye ndevu nyingi. Tusubiri na kuona. Shabani Musa Nditi ni mkongwe kabisa wa kikosi cha Mtibwa. Kaseni Ponera vile vile amekuwa na wakati mzuri, lakini Kelvin Sabato Kongwe Kiduku tusubiri kuona akiwa ataongoza safu ya ushambuliaji. Mchezaji wa zamani wa Simba Awadh Isa Juma, Simba wakiwa ni wenyeji wa mchezo huu wa Ngao ya Jamii. Shabani Musa Nditi ndo team captain akiongoza Mtibwa Sugar. Kumbuka timu ambayo inaongoza kutwaa Ngao ya Jamii mara nyingi ni Yanga, mara tano mwaka 2001, 2010, 2012, 13, 14 na 15.
Naam.
Simba mara tatu, Mtibwa Sugar mara moja, Azam FC mara moja. Na ukiangalia kikosi cha Simba, John Raphael Bocco hayupo, yuko bench leo, lakini Manuel Okwi na Meddie Kagere wakiongoza safu ile ya ushambuliaji.
Naam.
Shomari Kapombe vile vile yuko kwa wachezaji wa akiba. Katikati Jonas Mkude na Erasto Nyoni. Kikosi cha Mtibwa Sugar, Kelvin Kongwe Kiduku, Awad Isa Juma, Saleh Hamis na Salmu Kihimbwa watakuwa wanaongoza kule mbele, lakini kuna winga yule Ismail Aidan Muhesa, lakini katikati Shabani Musa Nditi, moja kati ya nyota mkongwe kabisa mwenye Mtibwa yake. Benedict Tinoko ambaye atakuwa yuko golini kule, Rogers Gabriel Fred, Isa Rashid.
Baba Ubaya.
Utakumbuka 2010 alikuwepo katika kikosi, 2012 alikuwepo na sasa anakuja kucheza katika hii 2018 kuelekea 2019. Lakini kwa Rafael Boko, John Bocco, hii utakuwa ni mchezo wake wa fainali wa tano kucheza katika mashindano haya ya Ngao ya Jamii.
Heri Sasi akisubiriwa sasa aweze kuanzisha mpambano huu ndani ya uwanja wa CCM Kirumba ambao pichi yake leo ipo katika ubora. Kandanda imeshaanza, karibu sana uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Ni mpambano mkubwa, yes. Ni mpambano mkubwa, yes. Ngao ya Jamii, Simba dhidi ya Mtibwa Sugar, wana tamtam kutoka Morogoro. Anaiachia pasi nzuri Kihimbwa. Referee anasema amechezewa foul na Nicolas Jean analalama kwamba alivuta jezi yangu. Jezi imeshachanika, itabidi akabadilishe.
Naam.
Nicolas Jean Okwi gonga besela ila final lek EO7 Captain Emmanuel Arnold Okwi aliachia kombora moja ambalo limegonga besela na kutoka nje. Shot off target moja.
Okwi anaonyesha kile ambacho watu wengi wamekuwa wakijenga imani kwake. Utakumbuka katika misimu ambayo amepata kucheza na klabu ya Simba kabla ya kuondoka katika Ngao ya Jamii amekuwa akitupia.
Nafasi nzuri Awadhi Isa Juma, kona. Ilikuwa nafasi nzuri sana hii kwa Awadhi Isa Juma, haukujaa vizuri mguu.
Wachezaji wetu wa Tanzania wanatakiwa kuwa na utulivu hasa katika eneo. Angalia utulivu ambao mchezaji huyu alivyompa mwenzake pasi. Ni sehemu ambayo angekuwa mchezaji mwenye papara, aidha angeamua kushoot, lakini akajua kwa namna ya uelekeo nilivyoangalia, siliangalii goli, wacha nimpe mtu anayekwenda kuliangalia goli.
Isa Rashid weka kona. Simba nao wanajibu. Pasi wanatengeneza. Meddie Kagere anaangalia upande wa pili, anakia Shiza Ramadhani kichwa katika mguu wake, kichwa ana block mlinzi yule. Simba anajipanga tena. Kude Jonas Wawa Emmanuel Okwi anajaribu kumzunguka Okwi, bado anaingiza ndani kule, cheza kule, ataweza kuwahi, anakomaa kibingwa na pasi yake inafika uzuri kabisa. Dilunga anapenyeza pasi kwa Meddie Kagere. Kagere nafasi ya nzuri sana. Meddie Kagere MK14 anasema ninawaona, anainyanyua Simba ya Uturuki hapa uwanjani, na wanasema Simba kikosa nyama hata mi wanakula. Mashabiki wake wanapata vibe kali, pasi moja kali sana. Hassan Isiaka amefanya kosa, golikipa kakosea zaidi. Meddie Kagere MK14 toka funge katika fainali ya Kagame Cup 2018, mechi zote za maandalizi ya msimu hakufunga, na magoli yote matano aliyofunga Kagame nilitangaza mimi. Saleh Hamis anapenyeza pasi nzuri sana ile. Kongwe Shaban Kelvin Sabato Kongwe, Kelvin Sabato Kongwe Kiduku anatukua mbinu za Simba katika defense line, akiwaimbisha wenzake, akisawazisha. Amehaki mawasiliano ya Simba kule nyuma. Tazama, alipiga bakora moja sana. Aishi Manula kaishia kushangaa macho kodo. Hakika amenyosha mguu wake. Aishi hakuwa na la kufanya, amebaki anaona tu kile ambacho kinaendelea. 1-1 ni classic match. Wanakwenda tena, Mtibwa Sugar anasogea. Moesa Kongwe Kiduku, Kiduku tafuta pasi Kongo besela ile kuda dadek mama we Mtibwa amechachamaa.
Moja kati ya mechi ambayo naona ile
Jean anatoa kimakosa.
Shani anamimina ndani, nafasi nzuri sana. Emmanuel Okwi. Kude Jonas. Kona. Kude. Giza ndani kule, cheza Aishi Manula. Kona.
Naweza kusema Aishi Manula kama kana kwamba alikuwa hajui nini kinachotokea, kwa sababu mpira umepigwa akiwa katikati ya wachezaji, mpira ule umeguswa na umekwenda golini. Ni jaribio zuri hasa katika dakika za mwanzo.
Alipigwa na Achiani.
Na
Kona hiyo. Isa Rashid weka ndani kule, nafasi ile. Wameipoteza. Dichi pamoja na Saleh Hamis. Wote kwa pamoja wamekwenda maboya. Na kokota taratibu. Dilunga anaondoka mwenyewe, anaangalia bado. Dilunga! Hassan Dilunga anawapa tabu sana Mtibwa.
nisema mwanzo, Dilunga ni mchezaji ambaye ananyumbulika katika misimu yote ambayo amekuwa kwenye ligi. Ni mchezaji ambaye anajua kwa wakati gani nifanye nini na ninapotakiwa kupita basi na uwezo wa kupita. Angalia mpira alipopewa, amesogea, lakini watu wamekwenda kublock na mpira huo umeona umekwenda nje. Ni mchezaji ambaye hakucheza na mpira.
Pasi ile Meddie Kagere, wanalaumiana wale wachezaji wa Mtibwa.
Manuel Okwi anashindwa kuendelea, ndicho kinachoonekana, na hii inaturejesha kwenye tukio la mwanzo la watu wa huduma ya kwanza kuonyesha kwamba anahitaji kufanyiwa mabadiliko, lakini Okwi akaonyesha kwamba anataka kurejea. Matokeo yake ndicho kinachotokea. Na hii ni vema kabisa unasema kwa timu kama hivi, mchezaji anapokuwa anashindwa kwenda na kasi, ni vema watu wakawa wanatazama. Alionyeshwa mwanzo watu huduma ya kwanza kwamba abadilishwe, yeye akaonyesha kurudi, lakini amerudi ameshindwa kuendelea. Na hiki ni nasema kitazame hasa unapoelekea kwenye msimu wa ligi ambazo ni mechi nyingi, kwa maana mchezaji anatumika sana. Ni vema Okwi kama mwalimu anaweza kupata mbadala, basi apumzike, ili isije ikaongeza sehemu kwenye jeraha ama maumivu aliyoyapata.
John Raphael Bocco captain anapewa usinga wake, anaingia kuchukua nafasi ya Okwi Emmanuel. Mabadiliko ya lazima kutokana na majeraha. Boko na Ponela, Dilunga, Kagere, Tinoko goalkeeper. Benedict Tinoko alirudishiwa mpira ule, akaugusa kwa mpira akaushika. Tutaweza kuona katika marejeo kama kusudio la mlinzi ilikuwa ni kurudisha.
Naam, aliucheza baada ya kurudishiwa, akaucheza kwa mguu, alafu akaenda akaudaka.
Benedict Tinoko amefanya kosa.
Naam,
Ule mpira alirudishiwa na mlinzi wake, itakiwa aendelee kucheza, lakini wachezaji wa Mtibwa wao bila shaka lawama wanayopeleka kwa refari ni kwamba ule mpira hakukusudia.
naam, naam.
Taratibu za soka lazima kuwe na two touch, wachezaji wawili lazima wagusiane. Anaweza kapiga moja kwa moja kagusa mchezaji wa timu pinzani, wanapoteza Simba.
Ni kosa ambalo kwa mtu kama Benedict Tinoko si kosa ambalo unaweza kutarajia kuliona.
Mkuu wa wilaya ya Nyamagana Dr.
Mzamiru Yasin
Phyllis Meshack Nyanyi, makamu wa rais wa
anao bado, Mzamiru Yasin, Mzamiru Yasin cheza Tinoko anaondosha Nditi.
Asmani Amran na rais wa TFF Usiingie ndani ya uwanja kama si muhusika.
Kapombe, James Kotei wanapoteza Simba. Ali Makalani konga mwamba ile.
Jaribio zuri iza hasa katika dakika hizi. Na huenda vitu kama hivi ndio wachezaji ambao substitution mara nyingi ambazo mwalimu huwezi kujutia. Unapoingiza mtu alafu unaona kile ulichotarajia kwenda kukifanya amekifanya, japo wakati hauridhishi kuweza kufanya vitu vingi.
Simba ni washindi wa ngao ya jamii.
Mpira umemalizika.
Simba ni washindi wa ngao ya jamii kwa mara ya nne.
Simba ameibuka mshindi kwa magoli 2 na Mtibwa kapata goli moja.
Kwa mara ya nne wanatwaa ngao ya jamii Simba. Sasa inakuwa ni mwaka 2011, 2012,
Usiondoke, ushuhudie zawadi. Mbalimbali wa mshindi wa ngao ya jamii.
2017, 2018, na hii ni mara ya pili mfululizo Meddie Kagere MK14 na Hassan Dilunga
Tunaomba ubaki hapo hapo jukwaa. Tunaomba sasa tukimbizane na jukwaa letu haraka haraka kwa ajili ya zawadi.
wakiwezesha Simba kuweka taji la kwanza la msimu huu 2018-19. Ukiangalia uwiano wa takwimu, mashuti ambayo amelenga lango 5-3, lakini ambayo kulenga lango ni 8 ama 8-5, kona ni 4-5, fouls 12-18, offside 2-2. Kadi ya njano imetoka moja kwa Mtibwa, Simba hakupata kadi ya njano, nyekundu hakuna. Na umiliki wa kandanda asilimia 53-47. Hakuwa na utofauti mkubwa sana wa kiwango katika mechi hii. Mtibwa amecheza vizuri, mbali na kwamba amepoteza, wamekuwa washindani wa kweli, lakini mwisho wa siku mechi imetenganishwa kwa magoli 2-1.
Kwanza na mara ya pili.
Mtibwa Sugar umemalizika hapa katika dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza, tukishuhudia Simba wakifanikiwa kupata ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Mtibwa Sugar katika mchezo mzuri kabisa ambapo kila timu ilikuwa imejipanga vizuri na kila timu ilikuwa inaonyesha nia ya kuweza kupata matokeo mazuri kwenye mchezo huu, ambapo Simba waliweza kufanya mashambulizi ya kutosha, lakini pia Mtibwa Sugar nao wamefanya mashambulizi ya kutosha, lakini bahati haikuwa kwao, wameweza kupoteza mchezo huu. Hapa niko na wachezaji wa timu zote mbili, lakini kianza na nahodha wa timu ya Mtibwa Shaban Nditi, atueleze kwa uchache mchezo alivyouzungumzia. Nditi, mchezo umemalizika mkiwa mmepoteza bao 2-1, ilhali tumeona mkicheza mchezo mzuri zaidi. Kipi hasa ambacho kimeleta shida ya kuweza kuscore na kupata ushindi katika mchezo huu?
Cha kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeweza kumaliza mechi vizuri. Nadhani tumefanya makosa ya kizembe, inabidi sisi wenyewe wachezaji tujilaumu. Makosa yao yametugharimu, wenzetu wameweza kuscore goli mbili. Tulijaribu kutengeneza nafasi lakini tumeshindwa kutumia. Nadhani ni makosa madogo ambayo anatakiwa tuende tukafanye kazi kwa siku chache zilizobaki kabla ya kwenda kwenye ligi kuanza, tujirekebishe ili tufanye vizuri.
Mchezo huu baada ya kupoteza, siku chache zijazo tunaelekea kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Mashabiki wa Mtibwa unawaambiaje hasa baada ya mchezo huu ambao wameweza kuona aina ya mchezo timu yao iliyokuwa inacheza?
Nadhani kwamba makosa yametugharimu, na sisi kama wachezaji tunawaambia washabiki kwamba watusamee kwa kilichotokea leo. Nia yetu si kuweza kufanya vizuri, lakini tumeshindwa.
Askari, tunaomba tusaidie kutoa watu walioingia uwanjani.
Tutarekebisha makosa machache ambayo yametugharimu katika mchezo wa leo ili tuweze kufanya vizuri katika maandalizi ya ligi inayoendelea.
Askari, saidia kutoa watu wote walioruka,
Shukran.
Asante sana.
wote walioruka ni kosa la jinai.
Shaban Nditi kwa upande wa Mtibwa Sugar, lakini upande wangu wa kulia ni naye mfungaji wa goli la ushindi Hassan Dilunga, atueleze kwa uchache tu aliyoyaona katika mchezo huu.
Tusaidie kuondoa watu wote walioruka kuingia ndani ya uwanja.
Dilunga, ni mchezo wako wa kwanza kabisa wa kimashindano ukiwa na jezi ya Simba na umefanikiwa kufunga goli la ushindi kwenye mchezo huu. Hii inawasha taa gani hasa kwako ukiwa ndani ya kikosi cha Simba?
Ni kitu kizuri kwangu mimi kwa sababu ndio mchezo wangu wa kwanza. Nimefanya vizuri, timu imefanya vizuri, nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba mazuri atakuja mengine.
Umecheza dhidi ya Mtibwa Sugar wakati unaingia kuanza mchezo huu, ulikuwa unajisikiaje hasa kucheza dhidi ya timu yako na ndugu zako wengi ambao ulikuwa nao kwa kipindi kirefu?
Moyo kwanza ulikufa ganzi kwa sababu Mtibwa Sugar ni timu ambayo naiheshimu, naipenda, niliishi nayo kwa muda mfupi vizuri. Lakini ukiangalia Simba mimi ndio timu yangu ya sasa hivi. Kwa hiyo kwamba ikabidi baadaye nibadilike tuweze kufanya vizuri kwa sababu sasa hivi naitumikia Simba.
Ushindi kwa Simba hii leo wa Ngao ya Jamii ni kombe la kwanza kabisa ambalo linafungua msimu kuelekea kwenye mashindano mengine mbalimbali ambayo Simba itashiriki. Unawaambiaje hasa mashabiki wa Simba kuelekea ligi kuu, kitu ambacho atakipata kutoka kwako ikiwa ni mchezaji mpya ambao umeingia msimu huu?
Waendelee kwanza kutugia support. Tofauti kwangu mimi kwanza kwamba tutapa vitu vizuri timu nzima na mimi mwenyewe, kwa sababu siwezi kusema mimi kama mimi. Timu ina watu wengi kwamba tunashirikiana vizuri ndio tuweze kufanya vizuri. Lakini nje ya wachezaji kuna mashabiki. Mashabiki nao ni part of team ujue. Kwa kwamba waje tutapa vitu vizuri zaidi.
Goli la kwanza uliasisti, ulijisikiaje hasa kuasisti tu kabla ya kuja kufunga?
Nilijisikia furaha sana kwa sababu mimi binafsi kama kiungo ujue kwanza sifa ya kwanza kwa assist. Kwa nilivyo assist nikajisikia furaha, baadaye nikafunga tena nikasikia furaha.
Shukran na hongera kwa ushindi, ikiwa ni mwanzo mzuri kwako ndani ya timu ya Simba.
Asante sana, kazi njema.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.